Watu wanapofikwa na mitihani wanamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakwenda katika mizimu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, dunia hii imebadilika. Wangapi kwa wangapi tuliokuwa nao na leo hatuko nao. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ni ya kupita. Leo hii watu wako bize na kupambana kutafuta riziki. Riziki zenyewe zinatafutwa kwa njia ambayo sio halali kabisa. Watu wengi wako bize kutafuta riziki kwa njia ambazo sio za halali, mpaka imefikia hatua leo watu wanawakomvisi watoto wao wadogo, watoto wadogo wawe wanachekesha watu, lengo wapate riziki. Sasa huyu mtoto mdogo utakiwa wewe ndio umpeleke madrasa akamsome Mola wake amfahamu. Wewe utakapokufa, utakapokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa mtoto wako huku nyuma hujamwachia misingi, basi tambua ndugu yangu, umeacha hasara, na wewe pia utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo almuhimu, watoto wetu wanatakiwa tuwafundishe swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio tuwafundishe vichekesho. Leo mtoto anafundishwa vichekesho, achekeshe tu ili mradi aonekane katika jamii anachekesha watu wapate riziki ya kula. Huu ni msiba, huu ni msiba mkubwa sana. Leo mtoto wako anashindwa kumtambua Mola wake, anashindwa kumjua mtume wake, anashindwa kuijua Qur'ani yake. Lengo watu wako bize kutafuta riziki, lakini wameshasahau lengo la kuumbwa kwao. Kuumbwa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo sisi tumwabudie yeye.